So there was a conspiracy. I had my manager, si ndio?
Mhm.
That manager pia hakuwa anajua kazi yake. I made another big mistake. I let manager mwenye alikuwa nayo was the boyfriend of my aunt.
Hatari.
So I very made big, very, very big, very big mistake.
Mchanganyiko.
Yaani ulileta tu watu vituko wote.
So it was a So it was a vituko. So pia counters wenye ilikuwa kwa counter. Oh, so tunasikia sasa baadaye baadaye. Unajua mtu akikufa ndo anajua, huyu alikufa cancer, huyu alikufa HIV, huyu alikufa malaria. Ndio anakuambia, wale jamaa mtu alikuwa anakuambia counter anatoka na 10K. Mwingine anakuambia anatoka na 7K.
Hizo sio hata story nilikuwa nasikia.
Sasa ai naambia na wanauliza mtu mbona ndio huko niambia hata nilikuwa nakuogopa. So ai nakaa chini. Akamwambia ati kuna sales ni walifanya, kuna sales walifanya 700,000. Wewe ulikuletea pesa ngapi? Ati nilipata 500,000. Ai. Akasema hii sasa ndio ilikuwa gani? So ilienda hivyo. So ikakuwa ngumu. So kurun plan B imekuwa shida. Napiga hesabu ya kurun this place, I don't have a job. Na sina business. Kazi nilifutwa. So anyway, anaweza kuadvise hivi, if you want to do your investment, do it outside the eye of the people. Penye watu hawajui, watu wakujui. Ama watu wakujue, hawajui source of your income, ama hawajui kazi yako anyway. Because watu wengine wako na vivu, for your information. So plan B ilikuja ikadidimia, ilikuja ikakuwa ngumu kuirun. Because when you look at purchase was just stealing. Mwenye kwa counter is stealing.
Kwa jikoni, kwa kitchen.
So kwa jikoni wana steal. So it was just inaitwa robbery with violence ndio ilikuwa ina happen at Plan B. But outside the picture it was good. Plan B is a place to be. Plan B is hype ziko.
Sababu mimi sikuwa
Design.